Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 9 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 8 ni pale ambapo ameingia katika supermarket moja hivi akimwacha Takaragawa ndani ya gari. Takaragawa alishangaa king'ora cha mfumo wa gari kutokaa sawa, kilipiga kelele kutoa taarifa. Akatazama nje akamwona mwanaume mmoja mwenye asili ya Kiarabu akienda ndani aliko Macmillan Connect. Aliingiwa na hofu haraka kama amechukua simu na kumtumia ujumbe Macmillan Connect. Bahati mbaya simu ya Macmillan ikatoa sauti kutoka chini ya gari. Aliangusha wakati akiwa anashuka kwenye gari hilo. Takaragawa alipokuwa ametazama tena alimuona mwanaume mwingine mwenye asili ya Kiarabu akitokea upande wa pili wa supermarket hiyo. Yule wa kwanza alikuwa na nywele ila huyu alikuwa na kipara na mwili wake ulikuwa umejaa kwa mazoezi. Takaragawa alitaka kushuka kwenye gari lakini alishindwa. Mfumo ulimwambia subiri dakika 5 ndipo ataweza kutoka. Alipiga ngumi kwenye kioo lakini asingeweza kuvunja kioo cha gari hilo, hata risasi haitoboi. Alibaki akiwa anatizama upande wa supermarket huku akiomba Mungu dakika hizo 5 zipite bila kutokea chochote. Po po! Sauti za risasi mbili kupigwa hewani na bunduki aina ya M16 ilisikia kwenye masikio ya Takaragawa. Dakika zilikuwa zimebaki mbili ila ndani alikokuwa Macmillan Connect ndipo ilitokea sauti hiyo. Takaragawa alichanganyikiwa kwa sababu jukumu la kumlinda Macmillan Connect lilikuwa la kwake. Ndani ya supermarket hapakuwa na mteja mwingine zaidi ya Macmillan Connect, hivyo watu wenye hizo silaha ni ama wanataka pesa au wanamtaka Macmillan Connect. Kumbuka msikilizaji, kuna watu ambao walikuwa wamekodiwa kutoka nje ya nchi na Bwana Robert Idodi kuhakikisha kwamba Macmillan Connect anaenda chini. Kilichotokea, twende pamoja katika sehemu ya 9, nitakujuza. Mtunzi akiwa ni George Daktari ya Siara, ikiwa imesimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Na application SMX hapo WhatsApp ni 0677 062012. Twende pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli iitwayo Watatu wa Mwisho. Tunaendelea. Mapigo ya moyo ya Takaragawa yalibadilika baada ya kuona dakika ni kama hazitembei kwenye kasi yake ya kawaida. Dakika mbili zikaonekana kuenda taratibu sana. Panga lake lilikuwa liko mkononi huku akiwa amefumba macho anahesabu sekunde kimoyomoyo. Ajaribu kufumbua macho, dakika zilikuwa zinaonekana kuwa 5. Hapo sasa kahisi kuna kitu ambacho kimepachuka kwenye gari, ndio maana gari lilikuwa linafanya hivyo. Mfumo ulikuwa unatoa taarifa kwamba utajiweka sawa, lakini muda unapofika inajiongeza tena. Alichomoka kwenye siti ya mbele na kusogea ilipo siti ya nyuma. Alifungua sehemu ya kutunza vifaa vya ufundi wa gari hiyo la kisasa, akatoa spano namba 13 kwa umakini mkubwa sana kama amefunua kapeti la gari. Alikuwa analifahamu vyema gari hilo. Eneo hilo lilikuwa na sehemu ambayo mtu anaweza kutumia kutoka nje kwa kufungua nati zilizobana bati ambao ni upenyo wa dharura. Kama ambavyo inafahamika, Lesvan Vengeance 80 aina nyingi zimetengenezwa kwa ajili ya matumizi ya kazi za kijeshi. Sauti za mtu akifyatua risasi mfululizo kutoka ndani ya supermarket hiyo zilimvuruga kweli kweli. Hofu ya kumpoteza Macmillan Connect ilikuwa ni kubwa moyoni mwake. Alifungua nati hizo haraka haraka ili aweze kutoka kwenda kutoa msaada kabla mambo hayajaribika. Huko ndani mambo yalikuwa moto moto. Wanaume hao wawili waliongea Kiarabu na Kiingereza cha kuungaunga sana. Kila alipokuwa anatamka Kiingereza mambo yalikuwa tofauti. Kitu pekee ambacho kilikuwa kinasikika vizuri ni jina la Macmillan Connect. Wafanyakazi wanne ambao walikuwa wapo zamu usiku huo walikuwa wamelala chini wametulia. Maombi na sala zilikuwa zimeelekezwa kwa muumba wao, wakimuomba viumbe wake hao wasichukue roho zao kabla ya siku zao. Macmillan Connect, you better come here before we get you there. Mwarabu mwenye kipara alikuwa ameongea huku akiwa na ushikashika mustachi wake kwa mbwembwe. Mwenzake alikuwa anazunguka humo ndani kumtafuta Macmillan Connect ambaye alishajificha baada ya kujua ni wabaya wake hao. Mashine za kazi M16 ziko kwenye mikono ya wawili hao ziliwakimbiza mpaka walinzi wa supermarket hiyo. Hawakuwa tayari kufa kwa sababu ya kulinda bidhaa ambazo zinaweza kuja kutoka kiwandani na wakati uhai ni mara moja tu. Alipokuwa amejificha Macmillan Connect, jasho lilikuwa linamtiririka na pumzi za moto zilikuwa zinapita kwenye tundu za pua yake. Hakuwa na silaha yoyote ile, wakati wabaya wake walikuwa na bunduki mikononi. Alikuwa amejificha chini kabisa ya kabati moja lililokuwa na uwazi wa kutosha mtu kuingia hapo. Alishusha pumzi zake taratibu sana baada ya macho yake kuviona viatu vya mtu ambaye alitembea upande wa pili wa makabati aliyokuwa mbele ya macho yake. Mtu alivyokuwa anatembea ni ile 1 2 1. Hivyo Macmillan Connect moja kwa moja alijua mtu huyo ni mwanajeshi. Sio rahisi raia wa kawaida kutembea kwenye mwendo kama huo.
Alisali kuomba Mungu amwezeshe Takaragawa aje afanye kitu kabla mtu huyo hajamfikia. Ukimya wa Takaragawa ulimpa maswali magumu pia. Jibu lilomjia kichwani hakulipenda hata kidogo. Mtu alishazunguka na sasa alikuwa yupo kwenye mstari ambao Mark Malikoni kama jificha. Mark Malikoni chini ya uvungu mdogo wa kabati hilo alikuwa ameandaa mkono wake kabisa. Mtu akichungulia tu basi atamfanyia kitu kibaya kweli kweli. Mwarabu alikuja kwa tahadhari kubwa sana. Kila baada ya dakika 5 alikuwa anazunguka kuona kama Mark Malikoni hakuwa anatokea nyuma yake. Tayari kwa ameshapewa tahadhari juu ya mtu huyo kwa ni mwendaji wa kimya kimya, hatua zake hazisikiki hata kidogo akiwa anamnyatia mtu. Alikuja kwa mwendo huo mpaka usawa ambao Mark Malikoni alikuwa amejificha hapo chini. Alisimama kwa dakika nzima kisha kama amepiga hatua mbili tu kwenda mbele. Upande aliokuwa mwenzake zilisikika sauti za risasi na ndo mwenzake mwenye kipara alikuwa akimshambulia Takaragawa ambaye alifanikiwa kutoka kwenye gari kupitia eneo la kumifungua. Haraka sana aliachana na kumtafuta Mark Malikoni akakimbia na kwenda kuungana na mwenzake. Mara mwenye kipara alikuwa anapambana kumzuia Takaragawa asisogee huku ndani kwa kumtupia risasi nyingi kweli kweli. Kila mambo hiyo alipokuwa anashusha bunduki yake Takaragawa alikuwa anakuja kwa kasi kweli kweli. Zilibaki mita tu 10 kwa mwamba huyo hatari kuwafikia. Kwa lugha ya Kiarabu akasikia wakiwa wanaelezana kitu. Mmoja kati alimkamata mfanyakazi mmoja wa kike wa supermarket hiyo, wakamweka chini ya ulinzi kwa bastola kwa kwenye kichwa chake. Kwa Kiingereza cha kuungaunga sana walimwambia Takaragawa asiwasogelee, la sivyo walikuwa wanamuua binti huyo. Walitaka kumtumia dada huyo kupita kwenda alipo gari lao. Takaragawa alikubali kutosogea ili kuokoa hewa mfanyakazi huyo. Aliweka mapanga yake mawili chini kisha akawa amewaruhusu wapite huku akiwatizama kwa umakini mkubwa sana. Mwenye kipara aliingia ndani ya gari akaliwasha kisha akawa amefungua mlango ili mwenzake azame huko ndani waondoke. Walifanya hivyo mbele ya Takaragawa kisha gari lao likaondoka kwa kasi eneo hilo na kumwacha mfanyakazi yule akiwa haamini kama ameachwa hai baada ya bastola kuwekwa nyuma ya kisogo chake. Takaragawa aliingia ndani supermarket hiyo huku akiwa anaita kwa sauti kubwa jina la Mark Malikoni. Walizoea kumuita wao ambalo lilikuwa ni Mark. Mark Malikoni alitoka chini alipokuwa amejificha haraka sana. Pasina kujikunguta vumbi alikimbia upande alioko Takaragawa. Walikumbatiana kwanza kisha Mark Malikoni akauliza wahudumu wao kama hakuna ambaye amepata majeraha. Wote walikuwa salama. Ilikuwa ni kidhibiti tosha kuona kwamba watu hao wawili walikuwa wametumwa kwa ajili ya kumtafuta Mark Malikoni pekee. Ah, ise nchi kila mtu adui yangu sasa ise. Mpaka Waarabu niliwakosea nini mimi? Mark Malikoni akamwambia Takaragawa ambaye alikuwa ametulia kimya anajaribu kuzikumbuka vizuri sura za watu wale wawili. Au ndo matunda yale ambayo tumefanya kwa muda mrefu. Yaani mpaka Waarabu nao pia wananitaka mimi. Hii si hatari sana hii. Wametumwa na mtu wale. Ni watu ambao wanakufuatia kwa karibu sana. Kama wameweza kujua upo hapa muda huu basi wamekuwa nawe kila unapoenda. Kwenye orodha ya maadui hawa sasa hivi wanakuwa ni watatu kwenye hiyo orodha. Kazi ipo, ila yote yataisha tu na hakuna hata jivu litakalobaki kuwathibitishia watu kwamba hapa tuliwasha moto. Tunafanyaje? Twende hospitali, ni muhimu sana kukutana na Ox bado usiku huu kabla hakujakucha. Mark Malikoni hakutaka kuahirisha safari yake licha ya kupata kizuizi hicho njiani. Takaragawa alifunga gari eneo ambalo walikuwa wamelifungua kisha wakaondoka supermarket hapo kabla ya polisi kufika na kuanza kuleta maswali yao mengi mengi. Tukirudi kwa Rais Wedu, alikuwa ndani ya ofisi yake akifanya mkutano wa kimtandao na mawaziri wake. Ilikuwa ni asubuhi ya kwanza aliamka akiwa kama mtu huru. Uso wake ulijaa tabasamu na alikuwa mchangamfu kwa kila mfanyakazi wake. Miaka mingi ilikuwa imepita toka mara ya mwisho alipokuwa ameonekanika kuwa hivyo. Rais Evariste Adnani Wekedu ndiye huyu ambaye alikuwa anaonekanika mbele ya mawaziri wake. Aliongea kwa upole na mwili wote alikuwa anatabasamu na kucheka hata kwa mambo madogo madogo. Hakika moyo wake ulikuwa na amani. Furaha haikuwa ya kulazimisha na kuigiza kucheka huku moyoni akaambiwa mizigo mizito. Baada ya mkutano kuisha, alikuwa na shughuli yake fupi ya kujumuika kifungua kinywa na wafanyakazi wote wa ikulu. Wakati akielekea kwenye bustani ambayo kifungua kinywa kiliandaliwa, mke wake alikuwa anakuja kutokea upande huo. Walinzi akasimama na wa mwisho kusimama alikuwa ni yeye. Mama Zuhura Wedu hakuonekanika kuja kwa amani asubuhi hiyo. Sura yake ilikuwa serious sana kiasi cha kufanya walinzi na wasaidizi wa rais kutazama pembeni. Karibu sana, Rais Wedu alimwambia mkewe huku anajitahidi kutabasamu mbele yake. Mama Zuhura Wedu alimuonyesha kwa ishara ya mkono kwamba anataka wasogee pembeni wazungumze. Hakupinga, walisogea pembeni mpaka eneo ambalo mazungumzo yao yasingeweza kusikika na mtu yote yule. Ulifika wapi kwenye jambo lako? Mama Zuhura Wedu alimuuliza mume wake huku akiwa anamtizama kwa umakini sana machoni ili kugundua kama atadanganywa au atajibiwa ukweli. Jambo gani? La Christopher Butler, vipi mmefikia wapi? Kwa nini unauliza jambo hilo kwa haraka namna hiyo?
Kwa sababu uliniambia TXO ndiye atakusaidia, ila hivi sasa wewe ndiye ambaye unayemsaidia huyo TXO. Hivyo lazima niulize ili nijue msaada wake ulifikia wapi. Mazura akaongea kwa dharau baada ya kuona sura ya rais imepoa baada ya swali lake. Kwani hauna taarifa hadi hivi sasa? Taarifa gani? Simu ya Christopher Butila hapa. Nitatembea nayo kila siku kwenye mfuko wangu. Rais alimshtua zaidi mkewe, alitoa simu kwenye koti la mfuko wake na kumuonesha. Mazura Wedu mapigo yake yalibadilika ghafla baada ya kuoneshwa kitu ambacho hakutarajia mumewe atakuwa nacho. TXO kabla hajalala kitandani, tayari alikuwa ameshafanya kila kitu. Christopher Butila hivi sasa yupo kwenye mikono yangu na taarifa zangu zote zipo sehemu salama. Hivi sasa Christopher Butila tunamsubiri afanye maamuzi, ahukumiwe kama Christopher Butila au kama mzee Alinanuswa Kiswigo Mwakikuti. Maamuzi yapo kwenye mikono yake, upande gani anautaka, kwa sababu pande zote mbili zina adhabu tena kali sana. Nisamee kwa sababu taarifa zimechelewa kufikia, kwa sasa hivi nipo huru. Rais akaongea kwa mbwembwe na kuzidi kumkera mkewe. Mazura alihisi nguvu zinamwishia mwilini. Jibu alilo amepewa hapa ni tofauti kabisa na matarajio yake. Kumuona kwake TXO akiwa kitandani kulikuwa kunampa matumaini ya kuamini kwamba rais wetu hatuweza kumzuia mtu huyo tena. Mpaka hapo utakuwa umefanikiwa kwa 100%. Nataka kukupongeza sasa. Kweli imani inaweza kuhamisha milima. Imani yako ya TXO inaweza kufanya chochote kile hapa duniani. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Asihitaji pongezi kwa sasa, vijana wapo kwenye msako mkali wa kumtafuta mtu ambaye alituma watu wakamue TXO. Muda si mrefu nimepata taarifa kwamba wamemkamata mtu ambaye anatoa connection hiyo kwa viongozi na matajiri. Nimewapa masaa 3 ya kumhoji ili tujue ni kigogo gani alikuwa anataka kuifukia hazina ya taifa hili. Nikimpata huyo mtu atahukumiwa kifungo cha maisha jela kabla sijatoka madarakani. Rais akaongea kauli ambayo ilimshtua sana mkewe. Zilikuwa ni habari mbaya zaidi kwa yeye kuzipata kutoka mumewe. Una maana gani kusema hivyo? Sina maana yoyote, ila nitamfunga mtu kwa sababu nataka TXO. Sina maana hiyo, ila nitamfunga huyo mtu kwa sababu nataka TXO aone na mimi nina hasira na maadui zake. Vipi kama atakuwa ni mtu wako wa karibu? Sina mtu wa karibu zaidi ya TXO. Yeye pekee ndiye ambaye ninayeamini siwezi kutamka hukumu dhidi yake. Ila wengine wote nipo tayari kuwapeleka jela. Hauna mtu mwingine wa karibu zaidi ya TXO, una maana gani kusema hivyo? Kipi hujaelewa hapo? Mimi ni mkeo, kwa nini utamke kauli ya hovyo kama hiyo? Wewe ni mke wangu wa ndoa, hivyo mimi na wewe ni mwili mmoja. Wewe huwezi kuwa mtu wangu wa karibu, wewe upo ndani yangu. Asizani kama kuna ukweli hapo. Au ukweli hauonekani kwa macho. Hivyo unatakiwa kuamini tu. Muda unaenda, nataka kupata chai na ndugu zangu hapa. Kama hauna ratiba nyingine basi tunaweza kuungana. Rais Uda alimwambia mke wake huku akiwa anaweka tai yake vizuri. Mama Zura akatikisa kichwa chake kukataa jambo hilo, aliondoka bila kuaga. Kauli za mumewe zilimlenga yeye mhusika mkuu wa kusababisha janga kwa TXO. Hakujiona kuwa salama hata kidogo baada ya mazungumzo haya. Bas, Christopher Butila alishtuka kutoka usingizini na kujikuta yupo ndani ya chumba chenye giza totoro. Haraka aliinuka na jambo la kwanza ilikuwa ni kujikagua mifukoni, mifuko yote ilikuwa mitupu. Kichwa kilianza kumuuma kama kinagonga. Alishika kichwani kwa mkono mmoja huku mkono mmoja akiwa anajishikilia kwenye ukuta. Maumivu yalikuwa makali mpaka akawa anashindwa kuendelea kushikilia ukuta. Alikaa chini na kulala kabisa huku akiwa anauma meno yake kwa maumivu hayo makali kweli kweli. Taratibu maumivu hayo yalipoa na mwisho usingizi mzito ukampitia na kujikuta akiwa amelala hapo hapo chini. Christopher Butila alikuwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi kupitia kikosi maalum cha SAS. Hapa ndipo alipokuwa anasubiriwa afanye maamuzi kama atataka kuhukumiwa kama Christopher Butila au ahukumiwe kama mzee Alinanuswa Kiswigo Mwakikuti. Je, atafanya maamuzi gani mtu huyo? Upande wake upi uko na nafuu? Tuko ndani ya Watatu wa Mwisho, msikilizaji, iliyotungwa na George Daktari Sara. Tuko tunambamba kuelekea sehemu za mwishoni mwishoni kabisa mwa simulizi yetu. Mambo yaliendelea kama ifuatavyo, msikilizaji. Sakafu ilikuwa ni ya baridi sana, mwili wake ulipokuwa unahisi hivyo alipata msisimuko mkali na kujikuta akiwa anashtuka kutoka usingizini. Alishtuka sana kujikuta amelala chini kwenye sakafu yenye baridi kali sana kama hiyo. Haraka aliinuka na hapo macho yakamkumbusha hakuwa na pa kwenda kwa sababu ya kiza kinene ndani ya chumba hicho. Palikuwa ni kimya sana kiasi kwamba nyayo zake zilitoa sauti ya msuguano katika mwili wake na sakafu hiyo. Ah, shit. Ndio amenileta huku mbwa hawa. Ni wapi hapa? Christopher Butila huku akiwa anaingiza mkono wake kwenye mfuko wa koti lake kuona kama alikuwa na simu yake. Kama ambavyo alitarajia, mfuko wa koti ulikuwa mtupu. Alijibinjua mdomo wake Akakusanya mate mdomoni na kutema makohozi. Baada ya kuzungusha macho yake kwenye chumba hicho, aliweza kuona uwazi kwenye sehemu, na hapo aligundua huo ni mlango. Hebu nisogee mlangoni nigo. Oh. Christopher Butila kugumia maumivu baada ya kujigonga kwenye kona ya stuli iliyokuwa ipo kwenye kiza hicho. Ajigonga kwa nguvu hivyo alipata maumivu makali sana. Huku akiwa amekaa alianza kujivuta na kusogea kwenye eneo hilo ambalo lilikuwa linapitisha mwanga kidogo kuingia hapo ndani. Jambo afande. Jambo. Alisikia sauti nzito kutokea nje ya chumba hicho. Haraka aligundua yupo kwenye mikono ya vyombo vya usalama na ulinzi. Alikaza macho ili kukizoea kiza hicho, na hapo ndipo alipoweza kuona nembo kubwa ya jeshi la polisi iliyokuwa iko ukutani. Ah, kumbe niko mikononi mwa hawa noko. Aise. Ajitokeze mmoja nielekeze njia kutoka hapa aise na hapa. Alijiongelesha mwenyewe na alikuwa ameacha kuongea baada ya kusikia sauti za watu wakizungumza huku akiwa anakuja upande huo. Baada ya sekunde 30 tu taa ziliwaka ndani ya chumba hicho na Christopher Butila alifunika macho yake asiumizwe na mwanga kwa sababu alishatazama sana kwenye kiza. Waliingia wanaume warefu wakiwa ndani ya sare za jeshi la polisi. Inspekta Joka suti nadhifu sana ya jeshi la polisi rangi ya nyeusi. Inspekta Mauridi Mauridi alikuwa amevaa kaki yake safi kabisa. Huyu hapa ndo shetani Christopher Butila. Hivi sasa utawala wake umeisha. Hana hata pa kulala. Hivyo sisi tumempa hifadhi tu hapo kwa siku kadhaa kabla hatujamrudisha nyumbani kwake kwenye nyumba ya milele. Inspekta Joka alimwambia Inspekta Mauridi ambaye alimtizama kwa umakini Christopher Butila ambaye alikuwa ameinamisha kichwa chake asiwatazame watu hao. Ah, huyu kweli ni shetani aise. Uso wake hauna nuru hata kidogo. Ah, damu za watu sio nzuri mtu wangu. Inspekta Joka akazidi kupigilia msumari kwa Christopher Butila na kumfanya mtu huyo kucheka pasi na sauti. Alichofanya ilikuwa ni kutikisika tu huku akiwa anatizama chini. Dunia inaenda kasi sana aise. Nimetoka kuwa mtu wa kuchagua kitanda cha kulalia mpaka kuwa mtu ambaye napewa msaada tu tena kwa kulala chini. Muda mimi kuondoka naona umefika aise. Sidhani kabisa kama nitakuwa tayari kuvumilia matusi na kejeli kutoka wananchi. Christopher Butila alikuwa ameongea huku anatizama viganja vyake. Alikunja ngumi kwa nguvu na kufanya mkono wake kutoa sauti kutokana na mifupa yake ya vidole vyake. Kila lenye mwanzo waga alikosi kuwa na mwisho. Dunia hii unayoishi wamekufa watu mpaka wababe ambao walisema kwamba hakuna kifo. Mwisho ulifika na hakuna aliyewahi kujiongezea hata sekunde kwa kutumia cheo chake, nguvu zake na kiburi chake pia. Ni kweli, lakini huu ni mwisho wangu mimi na sio mwisho wa kundi la Wanti. Hata kundi la Wanti pia huu ndio mwisho wenu. Mlijiita wafu na huu ndio wakati wenu sasa kuwa wafu kweli kweli. Hakuna nafasi nyingine ya nyinyi kuendelea kujiita wafu mkiwa mko hai. Wanti haiwezi kufa. Kuna mtu hawezi kupatikana. Hivyo najua ataunda kundi upya na litarudi baada ya muda fulani likiwa na nguvu kubwa sana kama hapo mwanzo. Kama tumaini hapo kwa huyo mtu wa gizani, basi naomba nikupe pole sana. Kwa sababu mimi nitashampata huyo mtu na hivi sasa anakula naye sahani moja. Amekudanganya, hawezi kumpata huyo mtu. Sisi tumefanya naye kazi miaka zaidi ya 20 na hakuna anayejua ni nani. Yeye ndani ya muda mfupi amtambue. Huo ni uongo. Ajabu anataka kupambana na mtu tofauti kabisa. Tunasubiri kuona kama atamdhibiti mtu ni jambo gani ambalo litafuata. Makimillian Conti ananichukia sana. Hata kama ningekuwa mimi ningekuchukia. Umwe babangu mzazi alafu eti nisikuchukie. Hilo alipo hapa duniani bana. Mzee Bogozo alikuwa ni mtu mbaya kuliko mimi. Sioni sababu ya yeye kunichukia mimi. Ubaya mzee Bogozo haukupi wewe uhalali wa kumuua. Pia ubaya mzee Bogozo hauondoi ukweli kwamba ni babake na Macmillan Connett. Rais wetu atajutia sana leo alifanya kwa Wanti yani. Baada ya miaka mingi kupita, nchi itakuja kupitia kipindi kigumu sana kwa sababu ya upuuzi wake aliofanya kipindi hiki. Ni sawa, sasa unatakiwa kuchagua, je, hukumu yako ije ukiwa kama Christopher Butler au ije kama Alinanusu Kisigo Mwakikuti? Una maana gani kusema hivyo? Chaguzi ni zako na hukumu zinakusubiri. Pia kesho usiku tunakupeleka kwa Macmillan Connett ukafanya naye mazungumzo ya mwisho. Hivyo ujipange kwa maswali kutoka kwa mtu ambaye ulichukua huyo babake. Mnachezea shilingi kwenye tundu la choo. Yaani mnataka mnitoe hapa mnipeleke sehemu. Mna hakika tutafika Mazilo bila watu wangu mimi kuja kunikomboa? Msicheze na shilingi kwenye tundu la choo nye. Mimi nikipata nafasi nikatoka tu kwenye mikono yenu, naambia ukweli kwamba hakuna kati yenu ambaye ataweza kutembea juu ya ardhi ya dunia. Hauna aibu Butler. Wewe ni mbwa usiyekuwa na meno sasa hivi. Kitu pekee ulicho nacho kwa sasa hivi ni kubweka tu. Inspekta Joka na Inspekta Mauridi walitoka kwenye chumba hicho na kumwacha Christopher Butler akiwa amekaa chini kiunyonge sana.
Taarifa za Mark Mkonti kumtambua mtu wa gizani zilikuwa ni mbaya sana kwake. Taarifa za kupelekwa Maziro akazungumza na mwandishi huyo zilikuwa ni mbaya zaidi ya zote. Anakumbuka vizuri usiku ambao alitinga ndani ya Mazilo mpaka akawatoa sadaka vijana wake wote, na yeye pekee ndiye akafanikiwa kutoka nje ya eneo hilo akiwa salama. Kiza kilichokuwa ndani ya chumba hicho kilikuwa ni kidogo sana kuliko kile ambacho kilikuwa kipo kwenye maisha yake. Machozi yalitiririka kwa mashavu yake. Leo alikuwa analia kwa uchungu sana wa kuona anaenda kushuhudia mwisho wake kwa lazima. Tukitoka hapo twende ndani ya Lock Street. Gari aina ya Avengers 8 V8 ya rangi nyeusi iliyokuwa na namba za usajili ilikuwa imefika kwenye mtaa huo na kusimama mbele ya nyumba kubwa yenye geti jeusi. Mlinzi akafungua geti na gari ikawa imeingia ndani. Ilisimama mbele ya nyumba. Nje kulikuwa kuna kidali alikuwa amevaa suti na miwani meusi ya rangi. Alikuwa amekaa hapo uso wa mbuzi na mikono yake alikuwa ameikunja ngumi muda wote. Edward Lusinya alikuwa ni wa kwanza kushuka kwenye gari hiyo. Upande wa pili alishuka CGI Camillus Makola. Mkononi mwa Edward Lusinya alikuwa amebeba briefcase nyeusi. CGI Camillus Makola aliongoza njia, wakaingia ndani ya nyumba hiyo. Sebule kubwa iliyokuwa imejaa samani za kisasa na za bei ghali iliwapokea. Kulikuwa na wanaume wawili watu wazima ambao ndevu na nywele zao zilikuwa ni mvi tupu. Juu ya meza kulikuwa kuna panga lililokuwa limewekwa kwenye ala yake. One Dao. Edward Lusinya alisoma kimoyomoyo maneno yaliyokuwa yako ukutani huku akiwa anakaa na kuweka kando briefcase. Wazee hao wawili walimpokea CGI Camillus Makola kwa bashasha na ilionekanika wazi ni watu ambao wanafahamiana kwa muda mrefu. Baada ya salamu, CGI Camillus Makola alienda moja kwa moja kwenye shida yake. Kama tulivyozungumza kwenye simu, ndugu yenu kwa mara ya kwanza naona haya maji ni mengi kuliko unga nilionao. Haya maji ni marefu bila kupata msaada, sidhani kama naweza kuyamudu. Hivyo nimekuja kwenu ndugu zangu mnisaidie. CGI Camillus Makola alikuwa ameongea kutazama wazee hao usoni. Wote wawili walikuwa na tabasamu wakionyesha kufurahia kuja kuombwa msaada na mtu mkubwa kama huyo. Nani ambaye anakunyima usingizi kiongozi wangu? Wapo watatu, ila huyu mmoja ndiye ambaye nataka mnisaidie kumuondoa kabisa hapa duniani. Kwa nini mmoja na sio wote watatu? Hao wengine wawili naweza kumalizana nao tu mwenyewe. Huyo mmoja ni nani? Miaka mitatu nyuma alikuwa ni mwandishi wa vitabu hapa nchini. Ila ghafla akatangaza kuacha kufanya hiyo kazi. Hivi sasa ni mtu ambaye anaishi tu kwenye maficho na shughuli yake ni kutunyima usingizi watu kama sisi. Ni nani huyo mwenye ujasiri wa kufanya kitu kama hicho? Anaitwa Macmillan Cornet. Ana kiburi sana. Hivi sasa kwenye maficho yake anashikilia watu wangu wanne na ananitumia video za vitisho kwamba wakati wote kuanzia sasa atanifikia mimi. Hilo limeisha ndugu yangu. Weka ofa yako mezani, vijana wakafanya kazi. Yuko wapi? Maficho yake hapo Mazilo. Ana vijana wanapiga panga isivyo kawaida. Hao ndo wanampa kiburi huyu mtu. Nchi hakuna mtu ana watu wanajua kupiga panga zaidi ya One Dao. Usitishike na wala usiogope. Vijana wanne tu wakienda hapo watarudi na kichwa huyo mshenzi. Ila sasa kama wapo Mazilo, ofa yake inatakiwa kuwa kubwa na iliyosimama kweli kweli. Kuhusu upande wangu mimi hata msio na wasiwasi. Mimi nataka uhakika tu kama mnaweza kufanya hiyo kazi, naweza kulipa hata zaidi ya vile mnavyotaka nyinyi. Pa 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 pa. Mzee mmoja kati yao alipiga makofi baada ya kauli ya CGI Camillus Makola. Viongozi hao wa kundi linaloitwa One Dao walimpa uhakika kwamba kichwa cha Macmillan Cornet kitapatikana siku si nyingi. Walikubaliana malipo na siku ambayo kazi itaenda kufanyika. Kazi ya kumuondoa Macmillan Cornet iliachwa kwenye mikono ya kundi hilo linalojisifia kupiga sana panga. CGI Camillus Makola aliondoka na kijana wake wakiwa wamelipa nusu ya malipo ya kazi hiyo. Wandao walianza kujipanga kwenda Mazilo kwa ajili ya kufanikisha kupatikana kwa kichwa cha Macmillan Cornet. Kunaonekana kuwa ni kazi ndogo sana ambayo inaweza kufanyika na watu kadhaa tu. Walitukana sana mto bila kujua ukali wa mambo wanaoishi ndani yake. Je, kundi la One Dao linaenda kushinda mfupa uliowashinda wengi au na wanaenda kuongeza idadi ya wahanga tu? Endelea kusonga nami msikilizaji, tupo katika sehemu ya 9 ya msimu wa 3. Tuko tunaelekea mwishoni mwishoni msikilizaji, kwa sababu adui yetu tumeshamweka ndani Butler Christopher, bado huyu CGI Camillus Makola. Kama tukimalizana na huyu na tukimshikisha adabu jamaa wa kuitwa bilionea Robert Idodi na hichi kakundi ambacho kanajiona kwamba kanapiga sana panga, tukiwaweka chini vitini, Toka tumefika mwishoni mwa simulizi yetu. Acha tuendelee kidogo na sehemu ya 9 kabla hatujaifunga na kusubiri sehemu ya 10 kumalizia simulizi yetu. Baki na mimi. Makimini Coach Ntakalagawa alifika hospitali ya taifa na moja kwa moja akaenda kwenye upande ambao ulikuwa na jengo alilokuwa anapatiwa matibabu TXO. Walishangaa eneo hilo lilikuwa na askari wengi na madaktari wakitoa miili ya watu ndani. Makimini Coach Ntakalagawa waliingia ndani na kwenda moja kwa moja mpaka alipokuwa amesimama Oxybadus akitazama nje kupitia dirishani. Akaonekana kuwa na mawazo. Hapo alisimama Makimini Konta akamuita binti huyo kwa jina lake halisia kabisa. Oxybadus ageuka kwa upole na kukutana na sura ya wanaume wawili wakiwa wanamtizama kwa pamoja. Alitikisa kichwa ishara ya kupunguza mawazo aliyofanya kichwa kuwa kizito. Pole sana, mambo haya yatakuwa yanaathiri sana utendaji wa kazi yako. Makimini Konta kama ameongea huku akiwa anafungua kopo la maziwa na kunyosha mkono kumpatia. Oxybadus akapokea kwa kitabasamu na kusema asante. Walikuja tena mpaka hapa. Sijui kwa nini wanataka kumua taxi wangu. Maana nifuata kila ninapoenda, nadhani wanataka ubaya kwa ubaya. Hakuna kingine wanachokitaka zaidi ya hicho. Ila wanakosea sana kwa sababu sisi wengine. Hii mikono tulionayo sio kumwaga damu kila siku. Pole sana Leonela. Nimeshapoa. Kesho Christopher Butler watamleta kwako. Ni jambo ambalo rais alimwahidi TXO kabla hajalala kitandani. Wewe ndiye mwenye adhabu nzuri ya kumpa shetani kama yule. Oxybaduzi alimpa taarifa njema Mark Mlikonte ambaye kukifua kilimjia kwa furaha aliyokuwa nayo kusikia taarifa hiyo. Hongera kwa kazi nzuri Leonela. Wewe ni mtu muhimu sana kwa taifa hili. Usiishie hapa. Huu uwe ni mwanzo mwema kwako. Achana nayo, tunatakiwa kuzima vurugu zote zinazoendelea hapa mjini. Mji unatakiwa kurudi kwenye amani sasa. Najua ndio maana nipo hapa. Nimekuletea mawasiliano ya huyu mtu hapa. Tunataka kujua nani anafanya naye kazi zaidi. Makimini Konte alikuwa ameongea huku akiwa anatoa simu yake na kuonesha picha ya Edward Lusinya. Oxybaduzi aliwaita ndani viliko kwa vifaa vyake. Aliwasha kompyuta yake na kuweka sawa mitambo yake. Baada ya kuingiza taarifa muhimu za Edward Lusinya, alianza kuzichakata. Hapo ndipo ambapo utampenda Oxybadus. Alikuwa mfukunyuku wa kiwango cha juu kweli kweli. Baada ya ukimya wa saa zima alipata mwanamke anayeitwa Oliver Somasana. Huyu hapa anaitwa Oliver Somasana. Ni mafia huyu. Alijificha kwenye umeneja wa masoko wa kiwanda hiki hapa cha rangi. Mnaanza na Edward Lusinya asubuhi, mchana mnaingia kiwanda cha rangi, mnamzoa huyu mwanamke. Mkiwapata wawili, huyu lazima achanganyikiwe. Oliver Somasana anatumika kufuta ushahidi wa matukio yao, hivyo tukimkamata atakuwa nayo tu. Kwa sababu sio tufuti na kutupa moja kwa moja, kuna sehemu tunakuwa tunahifadhi ili siku ambayo yakienda vibaya tuyatumie kama kinga. Lini tafanyika kazi hapa ili nione na ninyi wani? Kesho kutwa asubuhi na mapema Edward Lusinya tutamuibukia akiwa yuko njiani kwenda kazini. Kesho kutwa ni Ijumaa. Na kwa hizi taarifa za Edward Lusinya, kila Alhamisi waga analala kwa mpenzi wake Westgate. Hivyo mkipanga mipango yenu mjue Edward Lusinya atakamatwa kutokea Westgate na wala sio sehemu nyingine yoyote ile. Asante sana Leonela. Umakini wako kwenye kazi unanifanya nimkumbuke sana Mageo. Alikuwa na kasi na umakini kama wako tu. Acha niende kajiandae kumpokea Christopher Butler siku ya kesho. Sasa utawasiliana na SP Kajoka kwa ajili ya mpango huo wa makabidhiano. Kwa sababu tunajua jeshi la polisi haliwezi kumleta nyumbani kwako. Naelewa kila kitu. Hivyo hata usio na wasiwasi kwenye hilo. Makiwiko Ntakalagawa alikuwa ameshukuru mdukuzi huyo, kisha wakawa wameondoka kwa hatua za ndefu ndefu. Siku iliyofuata Christopher Butler alikuwa analetwa Mazilo. Upele ulikuwa unaletwa kwa bwana mkunaji. Makimini Konta alitamani masaa yapite kama upepo amtie mikononi mbaya wake. Kisiwa cha Itotlolo. Kisiwa cha Itotlolo kilichopo ndani ya bahari ya Hindi kilikuwa chini ya usimamizi wa jeshi la wananchi wa Tanzania TPDF. Ndani ya kisiwa hicho kinachosifika kwa hewa safi, walikuwa wamejenga kambi ya kikosi maalum cha makomando kinachoitwa Koboko. Ulinzi mkali unaongozwa na teknolojia ya kisasa ya kompyuta hutosha kulinda siri za kila jambo linalofanyika ndani ya kambi hiyo. Jumla askari 300 waliunda kikosi maalum. Askari hawa waliitwa nyoka wenye sumu kali. Luteni Kamali Gwaipiana Mwankese alikuwa ni kamanda mkuu wa kikosi hicho kilichosheheni askari wenye uwezo wa hali ya juu sana. Ndani ya kuta za kambi hiyo aliongezeka mtu wa 108. Alihifadhiwa ndani ya chumba maalum akiwa amefungwa minyororo miguu na mikono.
Alifungwa kifaa maalum shingoni na pia alikuwa amefungwa kofia ya chuma kichwani. Yote ni kumzuia mtu huyo. Nje ya chumba hicho walisimama makomando wanne wakiwa na silaha nzito mikononi mwao. Sura zao walikuwa wameficha kwa kuvaa mabosholi ambayo alikuwa anaziba nyuso zao. Kamera za ulinzi za kutosha zilikuwa zimewekwa kwenye korido ya chumba hicho, ila varangati la aina yote ile ikitaka kutokea basi watu wafike kuweka mambo sawa. Huo ndio ulikuwa ulinzi mzito wa kumlinda Captain Boni Tegeze Dulango, komando muasi wa miaka takriban 16 aliyekuwa amerejeshwa kwenye kambi hiyo kwa msaada wa wananchi. Luteni Kanali Gwaipiana Mwankesa aliongozana na kamanda wengine wawili kwenda kwenye chumba hicho ili kufanya naye mazungumzo ya mwisho kabla hajatekeleza adhabu kali iliyokuwa mbele yake. Chumba kilifunguliwa kisha walitangulia makomando sita wakiwa na viti na meza viliingizwa kwenye chumba hicho chenye mwanga hafifu kutokana na taa iliyokuwa humo ndani. Kapteni Boni Tegeze Dulango alikalishwa kwenye kiti kisha akafunguliwa kofia ambayo alikuwa amevaa kichwani, akafunguliwa na kifaa alichokuwa amevalishwa shingoni. Alishusha pumzi ndefu baada ya kuweza kupumua kwa uhuru sasa. Karibu nyumbani Kapteni, imekuwa miaka mingi sana kuishi uhamishoni na sasa umefanikiwa kurudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Kama hutorudi ukiwa unatembea kwa miguu yako basi unaweza kurudi hata ukiwa uko ndani ya jeneza. Sisi tumefurahi sana kukuona. Luteni Kanali Gwaipiana Mwankese aliongea kwa kitabasamu. Alifungua makaratasi yake na kutoa mfuniko wa kalamu yake. Aliandika vitu kadhaa kwenye karatasi kisha akamgeukia Dulango. Vipi, naomba ukumbuke kama unaijua idadi kamili ya makomando wetu ambao walipata madhara dhidi yako walipokuwa wanataka kurudisha nyumbani. Ni 9, watano walikufa, wanne walipata majeraha ya kawaida. Dulango akajibu swali hilo kwa anakaza macho yake kumtazama kwa umakini sana kiongozi huyo. Ni 13, 6 walikufa, watano walipata majeraha na wawili walipata ulemavu wa maisha. Swali la pili, kwa nini uliona bora kufanya kazi ya mauaji na sio hii hapa ambayo sisi tulikupatia? Na hizi shetani aliamua kuishi ndani yangu. Sidhani kama mtu ambaye hajaingiwa na shetani anaweza kuwa kama mimi. Tulipata taarifa umejiunga na Wanti na wewe ndiye ambaye unaongoza upande wa kufanya mauaji. Kwa makadirio ya karibu umekatisha uhai wa watu wangapi? Siwezi kukumbuka idadi, ila ni wengi sana. Sina nafasi ya kuongeza dhambi ya uongo wakati hizi ndizo zinanitosha kabisa. Una familia au una mtoto? Sina familia ila nina watoto wawili wa kike. Nawapenda sana mabinti zangu. Sawa, utatuachia majina yao na mahali walipo ili waweze kupata stahiki zako. Hawahitaji chochote kile kutoka kwenye jeshi. Mimi nitaishawatengenezea kila kitu kwenye maisha yao. Kwa sababu nishajua kuna siku haya yote yatatokea. Hivyo sina haja ya kuwatambulisha kwa watoto wangu. Kitu mnachotaka kunipa kwa sasa hivi nipeni tu nifanye maamuzi kiende wapi. Watoto wangu ni siri. Nikienda kaburini leo, wakati nasubiri siku ya hukumu, nitakuwa nimekaa sehemu na watizama na kutabasamu tu. Sawa, una masaa mawili ya kuandika yale ambayo unayapa nafasi kwenye siku hapa ya mwisho kwenye maisha yako. Utakachokiandika kitasomwa mbele ya makamanda wenzako wa jeshi kabla hujapitia hukumu yako. Asijaandika siku nyingi sana kwa kalamu ya wino. Ningeomba kama kuna uwezekano ichukuliwe video nizungumze machache, ikatumike hiyo video. Kapteni Boni Tegeze Dulango aligoma kushika kalamu kwa madai ana miaka mingi sana hajaandika. Kamera nzuri kaletwa kwenye chumba hicho, taa zikaongezwa na Kapteni Boni Tegeze Dulango alikaa na kuzungumza usia kwa makamanda wenzake wa jeshi hilo. Majina yangu naitwa Boniface Tegezonazo Dulangolizo. Nimewahi kuwa askari wa jeshi la wananchi niliyefikia ngazi ya kuwa kapteni. Mwalimu wa mapigano na matumizi ya silaha zisizokuwa za moto. Niliondoka jeshini miaka 16 iliyopita kama kijana mwenye tamaa ya kupata pesa kwa njia zisizokuwa halali. Niliongozwa na tamaa na ushawishi mkubwa kutoka kwa watu wabaya ambao shetani aliwatumia kuharibu maisha yangu. Licha ya juhudi kubwa nilizozifanya na jeshi kunirudisha eneo ninalostahili, ila sikuwa tayari kufanya hivyo. Niombe samahani kwa taasisi na pia niombe samahani kwa kila mmoja wenu ambaye nilimkwaza, nilimuumiza au hata kumsababishia hasara ya maisha. Na wasimu nilitumikia jeshi kwa nguvu na hali. Kile ambacho naenda kupitia mimi basi kikatumike kama mfano na fundisho kwa yote yule ambaye ataingiwa na tamaa kama aliyoingiliwa mimi. Boni Tegeze Dulango aliongea akiwa na macho makavu kabisa, hakuonekana kuwa na uoga hata kidogo. Alirekodi video nzuri sana ambayo ilikuwa imejaa maneno ya busara na maonyo mengi sana. Video hiyo iliwapendeza wote walioiona. Baada ya kazi hiyo kumalizika, Luteni Kanali Gwaipiana Mwankese alibaki yeye na Dulango ndani ya chumba hicho pekee. Kwa nini umetoa ushirikiano mkubwa kwenye kutengenezwa kwa video hii? Je, una mawazo tofauti kama tutakusamehe na kukupeleka sehemu nyingine utaweza kuishi kama binadamu? Luteni Kanali Mwaipiana Mwankese alimuuliza Dulango ambaye alitabasamu kusikia swali hilo.
Licha yote niliyofanya bado mna mawazo ya kuendelea kunibakisha mtu kama mimi. Unajua Dulango, jeshi halijawahi kuzalisha mtu wa kiwango chako hata baada ya miaka 16 ambayo umeishi huko nje. Hivyo kunaweza kuwa na matumaini ya hilo. Hapana, hakuna haja nyie kutoa nafasi ya mimi kuendelea kuishi popote pale. Nimetoa ushirikiano mkubwa likiwa kama ni jambo jema la mwisho kabisa kufanya na mimi hapa duniani nikiwa hai. Hiyo video itaweza kuzuia vijana wengi sana ambao wanaweza kuharibika kama watakutana na watu wenye ushawishi kama yule nilikuwa nimekutana naye mimi. Alafu video itakosa maana kama mtanipa hiyo adhabu. Hivyo ili video iwe na maana, natakiwa kupokea hiyo adhabu huku nikitabasamu. Hakika ni mwanajeshi, kwa gharama yoyote ile tunatakiwa kumtafuta mtu ambaye aliweza kukulaza chini. Anaitwa TXO. Ni alama ya mchezo wa pool table hapa nchini. Uwezo nilionao mimi yeye anao mara tatu. Nimepigana naye akiwa mgonjwa na akanishinda. Asante sana Captain Dulango. Mpaka wakati mwingine tena. Luteni Kanali Gwaipiana Mwankesa alisimama na kufuta machozi yake. Captain Dulango alipiga saluti kwa kamanda huyo kisha akawa amekaa kusubiri wakati wake. Luteni Kanali Gwaipiana Mwankese alitoka kwenye chumba hicho. Ni watu wa adhabu wa kikosi hicho. Walimfunga mnyororo Captain Dulango kisha akamvua nguo zote. Mmoja alimshika mkono wa kulia na mwingine mkono wa kushoto. Waliongoza njia mpaka kwenye mlango wa chumba cha adhabu. Hapo alipigwa picha zake za mwisho akiwa hai. Baada ya kupakia kwenye chumba hicho kilichokuwa na pipa kubwa lilokuwa limechimbiwa chini, likiwa na tindikali ya kutosha mtu kuzama kabisa. Alifungwa kamba mikono miwili kwa pamoja kisha kama amening'inizwa juu ya pipa hilo. Kamba ilishushwa taratibu. Alianza kuteketea miguu, magoti, kiunoni na mwisho mwili wote ulipotelea kwenye tindikali. Mwili wa Kapteni Bonifasi Tegezegonazo Lulangolizo haukubaki hata mfupa. Video ya kifo hicho ilitunzwa na itatumika kwa miaka na miaka ndani ya kambi hiyo kuwaonesha askari kwamba iwapo wataasi basi hiyo ndo adhabu yao. Bontegeze Dulango, muuaji hatari kutoka kwenye kundi la Wanti, huo ulikuwa ndo mwisho wake. Je, vipi kuhusu Christopher Budlamba ya jeshi la polisi linampeleka mikononi mwa Macmillan Cornet? Tuzidi kusonga mbele msikilizaji, katika sehemu ijayo itakuwa ni ya mwisho kabisa bila shaka ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Watatu wa Mwisho, iliyotungwa na mtaalamu George Daktari SR na kusimuliwa nami director kutokea hapa Simulizi Mix. Usicheze mbali na YouTube channel ya Simulizi Mix au Android application S Mix App inayopatikana pale Play Store kuweza kujipatia mwisho wa simulizi yetu, nikimaanisha sehemu ya 10 ya simulizi hii, kupata kujua hao wengine adhabu yao ilikuwa ni vipi. CGI Camillus Makora na wale watu waliotaka kuwatuma kwenda kumwangamiza Macmillan Cornet, nini kitakachomkuta? Au sio bana? Lakini Mark anazidi kutafuta namna ya kuweza kuwafikia. Kashamjua bidada mwingine ambaye anawasiliana na Bwana Edward Lusenya ili aweze kumfikia CGI Camillus Makora na kumteketeza kabisa. Ilikuwaje? Usikose katika sehemu inayofuata. Mke wa rais vipi? Ataishia wapi? Tukutane katika sehemu inayofuata na ya mwisho kabisa kujua nini kiliendelea. Bye bye.